Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Hii inaitwa Global TV Online na mimi naitwa Isri Mohamed, na leo Machi 7, 2020 kutokea hapa King Solomon kwenye tuseme semina, tamasha na kila kitu ambalo limeandaliwa na Mama Alaska Jamii maalum kabisa kwa ajili ya Mama Lishe. Tutazungumza naye mwenyewe mkurugenzi wa Mama Alaska Jamii, atatuambia Mama Alaska Jamii ni nini na hili kongamano au tamasha ambao ameliandaa ni kwa ajili ya nini. Habari.
Nzuri sana, nashukuru sana.
Katika vitu ambavyo napenda sana ni kukutana na sehemu na wakurugenzi wanawake, afu warembo bado. Hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Kwanza tuambie, kuna watu mpaka sasa hivi labda hawajajua Mama Alaska Jamii ni nini, inajihusisha na nini sana.
Mama Alaska Jamii ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo imesajiliwa mwaka jana. Ni taasisi mpya changa, lakini ambayo imeweza kufanya mambo makubwa kama unavyoona. Lengo la taasisi hii ni kuwezesha akina mama ambao ni wengi kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo, lakini sisi tumeangalia makundi matatu: wakulima wadogo wadogo, wasindikaji wadogo wadogo pamoja na mamalishe. Na leo hii tuko hapa tukiadhimisha siku ya wanawake ambayo ni kesho, lakini sisi tumeamua kuifanya leo, na tuko na mamalishe zaidi ya 300. Na nia yetu kubwa ni kumsherehekea huyu mamalishe, lakini pia leo tunagawa pia vyeti kwa mamalishe hawa ambao walihudhuria mafunzo ya ujasiriamali ya siku mbili. Kwa toka taasisi hii ianzishwe mwaka jana mwezi wa 8, tumeweza kutoa mafunzo kwa akina mama 320 ambao wote ni mamalishe na kuna wachache babalishe. Na elimu hii ilikuja baada ya kufanya utafiti kuangalia sekta hii ya mamalishe inakabiliana na changamoto gani. Tukagundua kuna changamoto nyingi, lakini mojawapo ikiwa ni elimu ya biashara, nyingine ikiwa ni upatikanaji wa mitaji na mazingira yale wanayofanyia biashara na changamoto nyingine nyingi tu. Kwa sisi tukasema kwa kuanza tuanze kwa kutoa elimu ya biashara, ambayo elimu hii inamlenga mamalishe huyu kwenye eneo la utunzaji wa kumbukumbu. Wengi wao kwenye tafiti hii ilionyesha kwamba kwenye mamalishe wanne, mmoja tu ndio anayetengeneza faida, wengine hawatengenezi faida. Kwa hiyo kwenye biashara ambayo haitengenezi faida, wako kwenye biashara ambayo wao wanahisi inatengeneza faida lakini haina faida, na inatokana na kwamba hawatunzi kumbukumbu, utunzaji kumbukumbu ni hafifu. Kupitia mafunzo haya sasa hivi tumeweza kuwapa nyenzo za kuwasaidia kutunza kumbukumbu, lakini pia tunaandaa daftari ambalo litawasaidia wao na baadaye tutalihamisha liende kidijitali. Sasa hivi hatujaweza sababu wengi wao hawana hata hizi smartphones. Hiyo ni moja. Kingine ni kuangalia namna gani tunaweka sasa kwenye vikundi vya vikoba waanze, akishaanza kupata ile faida tumpe elimu sasa ya kuweka akiba, na akiba hii itamsaidia baadaye kuwa mtaji wake wa kukuza biashara yake. Kingine changamoto yao kubwa ni kwamba bei ya kuuzia sahani ya chakula ni 2000, lakini bei ya manunuzi inaenda inabadilika, bei ya kuuza haibadiliki. Kwa hiyo tukasema ni namna gani tunaweza tukamfikia huyu mama kwa kuangalia bei anayonunulia sasa hivi, lakini sisi tukaangalia bidhaa gani zinaweza zikamfikia kwa bei ya chini ili abaki na bei ile ile ya kuuza, lakini aweze kufanikiwa kwenye kupunguza gharama za uendeshaji. Na akipunguza gharama za uendeshaji itamsaidia kuanza kutengeneza faida, na akianza kutengeneza faida sasa ataingia kwenye kuwekeza ile akiba yake, ambayo kuwekeza akiba yake itamsaidia na yeye aingie kwenye formal sector ya finance, aweze kuwa na akaunti ya benki, aweze kukopesheka. Lakini sasa hivi hivyo vyote haviwezekani, sababu kwanza yuko kwenye informal sector na mfumo wake wote kwa mabenki au taasisi za fedha zinamuona kama yeye ni riski sana kumkopesha. Kwa hiyo tunampa elimu hii iweze kumuinua yeye kama mwanamke, lakini pia kuinua biashara yake. Lakini kupitia elimu hii tumegundua kwamba kuna changamoto nyingine nyingi ambazo tulikuwa hatujaziona, tumekuja kuziona baada ya kuwa na ukaribu nao. Mojawapo ni kuangalia namna gani sasa tunashirikisha na wale wenza wao waweze kuelewa mafunzo haya na kumsupport mama lishe huyu. Isiwe tu ya upande mmoja, Rudi nyumbani ni business as usual.
Nimetamani kujua kuhusiana na wewe kwanza. Kwa nini ulifikiria kuanzisha taasisi ambayo ina deal zaidi na wanawake, na wazo la kusema naanzisha hii taasisi lilikuja kwa sababu gani?
Mimi ni mfanyabiashara, niko kwenye biashara ya mazao ya kilimo. Nimekuwa nikishirikiana na wakulima wadogo wadogo ambao wao ndio suppliers wangu, wananiletea mazao, mimi nitasindika na kuuza sokoni. Na kampuni inaitwa Alaska Tanzania, na tuna bidhaa zetu sokoni ambazo za Alaska Tanzania. Kuna mchele, mayai, mafuta ya alizeti na hivyo vingine vingi. Kwa nimeona changamoto nyingi ambazo wakulima wadogo wadogo wanapitia. Mkulima huyu anaweza kahitaji mbegu lakini akashindwa kupata sababu hana mtaji wa kumwezesha kununua hizo mbegu aweze kupanda na kuvuna na baadaye kuuza. Lakini akiwa na mteja kama mimi ambaye namgarantii soko kwamba mimi nitanunua kwako, inakuwa ni rahisi benki kupitia kwangu kumkopesha yule, na yule mwisho wa siku anakuwa na garantia ya soko. Kwa kupitia msaada huo nikaona ninakuzaje soko lao pia. Kwa ukiangalia mama lishe ni mtu anayetumia bidhaa ambazo zinazalishwa na mkulima. Huyu mkulima unaweza kumkutanisha na mama lishe moja kwa moja wakafanya biashara. Kwa ukawa umemuondoa yule mtu wakati ambaye anafanya bidhaa hizi ziwe za bei ya juu sana, lakini ukamleta yule mkulima moja kwa moja akaweza kufanya biashara na mama lishe, mama lishe akanufaika na mkulima akanufaika. Lakini deep down mimi na passion ya kusaidia wanawake na kumsaidia mwanamke, mimi sioni kwingine kote. Mimi sio mwanaharakati, lakini mimi naangalia namna gani ya kumwezesha huyu kiuchumi awe na sauti ya kujisimamia na kuwa na maamuzi.
Na umesikiliza changamoto za mama lishe kama ambavyo wamezizungumza pale kwamba sometimes watu wanakula hawalipi na nini. Sasa katika mafunzo yako swala kama la watu kula alafu kutokulipa, wana overcome vipi?
Inaweza isiwe mtu kula akaondoka asilipe, inaweza ikawa mtu umemuuzia labda akachukua muda mrefu wa kulipa, lakini namna gani unamfuatilia yule mtu ili aweze kulipa. Kikubwa zaidi, hata yule hamkumbuki. Kwa yule ataondoka wakishaongea pale amemsahau. Lakini ukimsaidia kutunza kumbukumbu, anamkumbuka na unampa nyenzo ni namna gani unaweza ukamfuatilia huyu mtu akulipe. Na hata asipokulipa leo, basi muondoe kwenye list ya wateja wako. Angalia wateja gani ambao watafanikisha kukuza biashara yako. Kwa hiyo tunarudi kwenye uelewa wa biashara, customer service, na kuweza kuangalia namna gani utunzaji wa hizi kumbukumbu zangu unaweza kunisaidia hata kuelewa wateja wangu. Uzuri wa
Na mafunzo ya watu wanayapata kwa njia gani? Ni hawa watu ambao tayari wako registered kwenye Mama Alaska Jamii, mtu ambaye sasa hivi anakutazama ni mama lishe ambaye bado haujamfikia, akitaka kujoin na yeye kupata hayo mafunzo inakuwaje?
Sisi tunafanya na masoko ambayo yako kwenye, I mean mamalishe ambao wako kwenye masoko, na hawa ni wamesajiliwa, na tunawasajili pia kwetu, na tunashukuru Baraza la Uwezeshaji kwa kutuwezesha zoezi hili. Lishe wengi hatuwezi kufanya na kila mmoja, ndio maana tunawasajili kwanza ili tuwe na utaratibu mzuri, na hiyo kuwasajili na kuwa na hawa kwenye database yetu na tusaidia hata kuangalia mwenendo wao. Anaweza kumsaidia leo usiweze kumfuatilia kwa vile una wengi wa kila eneo. Kwa hiyo tuna maeneo tumeainisha sasa hivi tuko kwenye masoko 10, lakini tutafikia masoko mengi zaidi, ila ni wale tu ambao tumewasajili. Wale wengine wa nje kwa bahati mbaya kama haujasajiliwa hautapata hiyo elimu. Lakini tunaangalia namna gani ya kufikia wengi zaidi, na tunatoa rai kwa wadau. Sisi sio Mama Alaska Jamii, sio taasisi ambayo unasema inaingiza faida. Tunachokifanya hapa ni kuwawezesha kina mama, na tunawezeshwa na FSDT. Kwa hiyo ndio mdau wetu sasa hivi mkubwa ambaye anatufanya tuweze kufikia kina mama na kuwapa elimu.
Kingine ambacho kwenye maisha yako, changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo katika maisha yako kabla hujaanza biashara, I mean ukiwa mdogo shuleni, vitu gani ambavyo ulikuwa unakutana navyo unasema mimi nikiwa mkubwa au nikifika level fulani nitatamani kufanya kitu cha kusaidia wakina mama? Labda ni changamoto ambayo ulikuwa unakutana nayo continuously, unakutana nayo, ikawa inakuumiza, ukasema nikifika sehemu fulani nitatamani kusaidia wanawake.
Baada ya kusema changamoto, niseme labda opportunity nilionayo mimi ambayo inanisukuma Ili niwawezeshe kina mama wenyewe wengine ni kuwa na sauti. Mimi ni mtu mwenye misimamo na nikitaka jambo lazima lifanikiwe. Na hata lisipofanikiwa nitajaribu njia zote ili niweze kufikia yale malengo ambayo niliyojiwekea. Kwa hiyo kwenye sauti akina mama wengi hawako hivyo. Na sio tu akina mama, nadhani sijui ni malezi pia. Kwa ile kujisimamia, na kujisimamia sio kwamba uko kwenye makosa ujisimamie. Lakini mtu anataka kukuonyesha kwamba wewe hujui, yeye ndo anajua. Sasa usipokuwa na ile sauti ya kuweza kujisimamia, na hasa kwenye biashara ni ngumu sana. Maana unaweza kukuta mtu anakuonea kwenye kitu kabisa unakiona yani hiki, yani wewe kwa nini unionee? Lakini kwa vile yeye anajua kwamba nina power fulani, naweza nikakuonea. Lakini kama wewe unajua rights zako na unajua siko sehemu ambayo siko kwenye makosa, nina right ya kujisimamia, na hata kama tutaenda wapi mimi sina makosa, nitajisimamia na tutaenda mpaka nitafikia hapo sehemu niseme sasa nimefikia mwafaka wangu. Kwa hiyo ni ile sauti ambayo ukiangalia kama ulikuwepo pale ndani, yule mama lishe ambaye alikuwa pale kwenye pano, ukimwangalia yule unatamani mama lishe wote wawe vile. Anajua anachokifanya, anajua kujisimamia. Mtu kama yule ukishakuwa na mentality hiyo, kukuangusha ni ngumu sana. Kwa ningependa wanawake wengi tufikie kwenye mentality hiyo na tuweze kujua rights zetu na tuweze kujisimamia. Tusiwe wanyonge.
Langu la mwisho, tuko kwenye uchaguzi sasa hivi, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa nafasi ulionayo na kwa vitu unavyofanya, haujafikiria kwamba mimi nikiwa mbunge nitawasemea wanawake wengi sana nikiwa pale bungeni, au mimi nikiwa yani, haujafikiria nikiwa mkuu wa wilaya nitafanya nini? Tuko kwenye uchaguzi, kwenye kipindi ambacho fursa ziko wazi sana. Sasa wakati unaendelea kucheka na ufikirie pia cha kunijibu, hauoni kwamba sasa hivi hapo ulipo labda unafikia watu wachache, lakini ukiwa mbunge una eneo, una sehemu kabisa, jimbo, unaweza kwenye ubunge kuna vitu vingi, unaweza ukachaguliwa kuwa waziri wa uwekezaji, waziri wa nini. Fikiri kwamba ukielekeza nguvu zako huko unaweza kupata nafasi ya kusaidia wanawake wengi zaidi.
Sidhani, nadhani mimi nafasi nilionayo, unajua kuna wakati unafanya kitu kwa kuwa na sauti tu.
Lakini ukiwa kiongozi unakuwa una nafasi nzuri ya kukutana na serikali directly kuliko sasa hivi.
Na ndio maana nikawaambia na wao tutengeneze association ya mama lishe, kwamba tukishakuwa na sauti moja hata kuinfluence policies. Najua kuna changamoto pale na pale, hapa na pale, lakini sijui,
Kuna kama mpata kigugumizi sana hapo kwenye uongozi.
hapana, sijui, sijafikiria, lakini mimi nimesaidia hii kwa nafasi yangu. Ingawa wengi wananiambia kwa nini usiingie huku, inaweza kaa hivi, lakini sidhani. Nafasi nilionayo nadhani naifanya vizuri, na sifanyi hili kwa sababu ya kitu fulani, nafanya hili kwa sababu niko kwenye nafasi hiyo ya kuweza kuwa na power ya kuwezesha watu.
Kitu cha mwisho ambacho unaweza kuzungumza sasa hivi na wanawake, lakini pia uniambie kwa nini mikakati ya kampuni yako, taasisi yako inaishia kwa mama lishe peke yake? Kuna watu wenye biashara wa aina nyingi ambao ni wanawake pia. Na wenyewe pia umefikiria nini? Alafu zungumze na wanawake wote ambao wanakutazama sasa hivi.
Wengine ambao tunafanya nao ukiachana na wakulima na mama lishe ni wasindikaji. Maana kuna akina mama wengi sana ambao wako kwenye usindikaji, lakini unakuta zile bidhaa zinaishia kwa majirani. Wanatembeza, wakimaliza kutembeza basi hana lile soko la uhakika, au na wenyewe tunafanya nao. Wengine wafanya biashara wengine sijafikia, lakini tunafanya kwenye kutoa elimu, zile workshops na nini, na hutaki ku stretch too much ifikie sehemu ambayo sasa na wewe unashindwa. Kwa sasa hivi ambao tunaweza kuwahudumia vizuri, na huko mbeleni kama kuna hitaji lingine itajitokeza na liko ndani ya uwezo wetu tutalifanya.
Zungumza na wanawake.
Mimi napenda wanawake sana. Mimi ni mwanamke, mimi ni mama wa watoto watatu, mimi ni mke, na nikiwa na kina mama, nikiona kina mama wanainuka nafurahi sana. Lakini kimoja ambacho huwa kinaniangusha ni ile kuona mwanamke ana udhaifu na kuona wanawake wake ni disadvantage. Sisi tuna opportunity nyingi sana kama wanawake. Kwa hiyo ukitambua kwamba kuwa mwanamke ni opportunity, hautajiona mnyonge. Kile chochote unachofanya utasema mimi, maana mara nyingi unajua hii ya kusema hata siku ya wanawake inafanya mtu mwingine aitumie kama yeye ni victim. Yaani hata ikitokea umetikiswa kidogo, sasa huyu ananifanyia hivi sababu mimi mwanamke. Lakini sio, yani tujenge ule kujiona kwamba sisi tunachokifanya Au ambacho tumekifanya sasa hivi au ambacho tumefanyiwa, sio tumefanyiwa sababu sisi ni wanawake. Tujiamini, tuwe jasiri. Sisi ni wanawake jasiri. Ukimwangalia mwanamke, mwanamke anafanya mambo mengi sana. Ikija tu nyumbani, ukiamka asubuhi mpaka jioni, zile activities zinazofanywa na mwanamke, akitoka hapo akafanya shughuli zake nyingine, unaona mwanamke ni jasiri sana. Kwa huo ujasiri usiishie tu kwenye vile tunavyovifanya kila siku, uingie kwenye mentality yetu, tujione sisi jasiri na tufanye vitu vya kijasiri, vitu vikubwa vya kuleta mapinduzi kwa wanawake hasa kiuchumi.
Kwa nafasi yako kama mke, unapata muda wa kufanya vitu vingine, kukaa na watoto, kupika na nini, unapata huo muda?
Muda jaribu kutengeneza, ukiona muda wa kuwa nao weekend mara nyingi mimi niko nyumbani, labda niwe kama na activities kama hizi ambazo ni mara moja moja sana. Kwa hiyo na ni kitu ambacho inabidi kiwe kwenye conscious kwamba natakiwa nitenge huu muda wa familia, natakiwa nitenge huu muda wa watoto. Kama hakiko kwenye conscious, kinaweza kikakufanya ujikute unafanya vitu kila siku bila kuwafikiria. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko kwenye conscious, na mara nyingi napanga muda wa kuwa na familia. Mimi na mume wangu wote tunasafiri sana, lakini tukiwepo tunapanga muda wa kuwa pamoja na kuhakikisha tunahudumia watoto pia.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationery. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice. Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.